Usiwaze maanisha. Ongea kitu ambacho kitanisaidia mimi niweze kufanikiwa, Mudi achane na
Mimi nilikwambia nimekuja
Ah?
Yaani mimi ndo sielewi kabisa. Yaani sielewi, naona mapicha picha kama picha la Kenya cha Mungu lakini mambo sijui masomo kitu. Yaani sijaelewa hata kidogo. Hivi mimba ile mimba anakuwa nani? Basi bora hata kungekuwa na mtu nasema nampelekea. Mimba yenyewe anakwambia baba ni nani?
Yaani kaba kwa hiyo mchana, usiku au saa ngapi? Na huyo alombaka anataka kusema hamjui au mzuri.
Mama hizo anasemaje? Eti alobaka mimba. Hajamuona hata. Hivi unaweza ukaelewa nini hicho?
Kwa hiyo yule bwana wake
Hataki hata kumuona. Acha mazuri.
Hey.
Hataki hata kumuona. Yaani hapa mishoga yangu nimekuita wewe hapa. Nikwambie uende ukaongee naye. Yaani chonde chonde. Yaani nataka muombe. Yaani ufanye unachoweza hata
Shoga yangu. Unanipa mtihani. Mimi nitaenda tena ingekuwa afadhali nimkute yeye tena kwa sababu hata mama yake yule.
Yaani ukienda naye mstaarabu.
Eh.
Watu ukienda pale sasa ukiongea naye anaweza kukuona kusikiliza.
Haya, mimi nitaenda kuongea naye na bahati nzuri nimetoka pale.
Tatizo lake kubwa lakini maskini bwana. Kuna mtu ambaye anapenda kwa dhati. Kuna mtu ambaye yuko naye bega kwa bega, ambapo naweza nikapita kila kitu kikaendelea. Nikawa tu mimi sasa nikuite. Nikafanya maamuzi mimi kama mimi, nikaonekana labda mimi binafsi. Nikasema ngoja nikuite. Kama ikiwezekana sababu kama unavyojua ni mwanaume. Kesi.
Ishi hapo hapo. Huo ni upumbavu unaongea. Hata siku moja siwezi kuoa mwanamke alobakwa hata siku moja. Huu ni uchafu sasa hivi. Amebakwa huko kashikwa na wanaume kibao. Mimi ni muoe. Ni dharau kubwa sana kiupande wangu. Wewe kelele. Sawa? Shem. Uchafu. Hapana, siwezi kuoa hata siku moja. Kamwe, yani kwanza sifikirii mimi nioe mwanamke alobakwa. Hilo alipo.
Umekaa kistaarabu, unayatoa maneno ya kashfa. Kwa
Kama kelele, hata kama mimi sioi kabisa yani. Huu used tayari kashakuwa used. Nilimtegemea sawa, ila lakini hapana.
Kumbuka Mudi jinsi tulivyokuwa tunapendana.
Hata kama sikiliza nikwambie sasa, wewe siwezi kukuoa tena. Shemu, huu ni uchafu. Hii ni used kabisa. Na tena msinipigie simu, msinitafute. Sitaki mawasiliano katika nyumba hii tena. Sitokanyaga tena katika mguu wangu hapa. Uchafu.
Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Mapenzi ni kitu cha ajabu. Nimeshajua kwamba Mudi si mtu wa kweli. Mudi hana mapenzi ya dhati na wewe. Hivi angekuwa mwanaume mwingine si angestahimili na hilo tatizo uliokuwa nalo? Sikia, haya ni maisha, lakini lazima tutatoka na mengi utajificha. Kuhusu matatizo ya mdogo wako. Sawa, sikatai, matatizo kapata na kama kutokea imeshatokea. Mimi nilikuwa naomba tu uongee na mdogo wako. At least akubali basi, akubali wawe wote. Maana mdogo wangu mimi hali hafanyi chochote yani. Nilimtuma naye Tausi, Tausi mwenyewe ndio hivyo kanizingua. Yaani mpaka nimechanganyiwa sielewi nifanyaje. Yaani sijui kabisa cha kufanya.
Misham yule ni mdogo wangu, nafahamu. Nitajitahidi kukaa naye chini, nitaongea naye, naamini hakuna kitu ambacho kitakuwa kimeharibika. Najua wale vijana na ninafahamu kwamba mapenzi ni kiasi gani yanaumiza. Kwa hiyo najua mdogo wako anateseka sana. Nitajitahidi kukaa na mdogo wangu niongee naye. Najua hawezi kukataa. Atanielewa tu. Nitaongea naye afu ambacho kitatokea nitakuja kuambia, nitawafahamisha. Unaona?
Sawa, mimi nitashukuru maana itakuwa imenisaidia. Ngoja mimi nikuache.
Haya Shem, sasa hata juisi hata maji kidogo kupata.
Ah, nina nguvu gani za kunywa juisi?
Haya bwana Shem, ndio hivyo.
Vipi? Upo ndani?
Mudi mdogo wangu. Dada yako yule msichana wako yule alikuja leo asubuhi, nilikuwa naye na tuliongea naye vitu vingi sana, na akaniambia kwamba mwenzako hali yake si nzuri, kwanza ameshindwa kula, sawa, yaani kiukweli hali yake si nzuri. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba mdogo wangu, hivi vitu naomba tuvimalize, isifike huko pakubwa sana, hebu tuvimalize tu hivi vitu. Hicho mdogo wangu.
Hata kama ila lakini siwezi kumuoa mwanamke alobakwa hata siku moja kabisa, yani kakaangu. Kwa hiyo sasa na nahisi haujanielewa.
Mudi, mimi kaka. Ushaona Mudi? Naomba tumalize hivi vitu bwana Mudi.
Haujanielewa kabisa yani.
Mimi nimekuelewa.
Ila lakini mimi ndo nimekuelewa. Sasa Shemu. Shemu. Vipi bwana?
Ah, poa shemu.
Je, nimekuja huku mimi naita muda wote kumbe uko huku bwana.
Nipo huku nakwambia, si unajua najilemba lemba mambo ya mtoko tena.
Vipi?
Si unajua ndugu yangu.
Yaani wewe kila siku mitoko, kila siku mitoko. Eh?
Kama kawaida.
Huyo mume huyo.
Karibu basi ukae. Karibu bwana ukae kidogo.
Mimi sikai bwana shemu wangu.
Kwani
Yaani kuna Ishi moja nataka nikwambie. Unajue nini Shem?
Eh.
Yaani kwa sababu
Chuchumaa basi kidogo. Au kisa leo umependeza, yaani umepiga white.
basi bwana Shem. Shem. Kuna kitu mimi sikielewi kabisa.
Kitu gani tena?
Yaani sielewi inakuwaje. Kwa sababu yaani nimekuja hapa nipate ushauri wako tu ili nijue na wewe unaanzia wapi na unafikia wapi. Umeona? Sasa hivi yani hapa nimetoka huko kwa kina Masa huko. Sasa nilichokikuta huko Masa amebakwa. Umeona? Alafu isitoshe mama yake analazimisha mimi nimuoe. Yaani kitu hicho kwangu mimi ndio kigumu. Je, ingekuwa wewe shemeji yangu ungefanyaje?
Sikiliza shemu. Usifanye. Unajua nini? Wewe ni mtu mzima. Unajua Martha yeye hajapenda kufanya tatizo. Unajua hilo kama tatizo, yani kama yalikuwa matatizo mengine na hilo pia. Wewe sasa usiruke yote kwenye hilo tatizo. Wewe nikwambie kitu cha kufanya. Wewe muoe.
Yaani shemu wangu nilijua nitakuja hapa nitapata mawazo yaliokuwa bora. Wewe kumbe ni kama wale kule nilipotoka. Eh? Nini shemeji yangu? Unashauri nini?
Sikiliza mimi. Yaani mimi nakwambia kwa sababu hata ingekuwa mimi, yaani nisingepita kabisa na hayo maamuzi. Yaani atajisikia vibaya. Wewe muoe tu Martha.
Hilo shemu halipo. Mimi siwezi nikamuoa Masa hata siku hii moja. Siwezi kuoa mtu aliyebakwa.
Sasa shemu utapata wapi mwanamke mwingine jamani kama Martha?
Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie shemu. Mimi nina pesa zangu. Sitaki aibu. Wala sitaki fedheha mtaani. Hata siku hii moja. Yaani shemu hapo ulipoingia na ushauri wako yani ni mbovu kabisa, siuhitaji kusema kweli.
Sikiliza, acha kwanza.
Sitaki kukusikia shemu wangu. Sitaki kukusikia kabisa.
Karibu. Ingia, mlango uko wazi. Ah, Mahmudi.
Vipi bwana Lukman?
Vipi? Karibu.
Asante, vipi bwana?
Mambo vipi?
Safi.
Karibu bwana.
Karibu shehe.
Asante. Vipi kutokapo kwema huko?
Kwema bwana. Sasa hivi shemu?
Safi
Bwana Lukman huko sio.
Haya, tatizo nini?
Kwa sababu bwana Lukman bwana nimekuja hapa kuna issue moja nataka nikwambie. Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi yani mimi sielewi kabisa. Yaani sielewi. Hapa nimetoka huko kwa kina Masa huko. Ila na nimkuta baba yake, mama yake. Na maswala wanazungumzia huko kwamba Masa amebakwa.
Amebakwa?
Na kitu hicho yani kwangu mimi hakipo kabisa. Hivi ingekuwepo wewe shemeji ungefanyaje?
Alafu isitoshe bwana Mudi, usiwe mbinafsi sana. Martha yeye hakuchagua kubakwa. Cha msingi chukue, nendeni mkapime. Kama atakuwa ni mzima kiafya, basi unaweza ukawa naye na taratibu za ndoa zikaendelea kama angekuwa mbakwa.
Sasa bwana Lukman, mimi nimekuja hapa unishauri vizuri. Wewe kumbe unanishauri ujinga kabisa. Wewe si upumbavu.
Sasa sikilizeni. Hii ni mara ya mwisho.
Waelekeza tena, sawa? Haya. Tumepewa function of x is equal to 2x plus 1. Sawa? Alafu tukaambiwa function of x is equal to x minus 1. Tumeelewana? Sasa kwa hiyo hili swali ninapoelekeza hili siwaelekezi tena. Sawa? Mnisikilize kwa makini. Sawa Mudi? Haya. Tumepewa function of x is equal to 2x plus 1. Sawa? Na tumeambiwa kwamba function of x is equal to x minus 1. Sawa? Tunafanya.
Ila lakini Masa, yani mimi kitu ambacho sije kukisahau, huyu mwalimu wa hisabati. Mwalimu wa Masa, yani mimi yani mwalimu wa Masa simuelewi kabisa yani. Juzi kanigia swali gumu, jana kanigia swali gumu. Eh? Ana kisa na mimi kabisa huyu.
Sasa wewe, kwani si mwalimu anakufundisha na maana wewe upendi hesabu, si ndio?
Ah, hata kama mimi yule mwalimu mimi simpendi na siji kumsahau katika maisha yangu. Anifundisha nini sasa?
Anakufundisha nini wewe?
Yao. Ah. Wewe sikiza chikano. Yaani mimi huyu mwalimu wa Masa simpendi kabisa yani, simpendi hata kumuona.
Sasa anakufundisha wewe jamani.
Ila sema basi tunasoma.
Sasa utasoma somo gani?
Wewe bana, mimi sipendi Mase bwana wewe.
Sasa unaenda wapi?
Ah. Wewe nani nini bwana eh?
Unaondoka.
Ah, acha zako. Ah.
Da, najua nini Masa? Mimi nimekaa huko nimeona najua mahusiano yetu toka form 1 hadi sasa hivi form 4. Alafu tunakaribia tunamaliza. Kwa hiyo ningefurahi sana kama uko mbele tungekuja kuoana. Ah, mimi usijali, mimi nawajua wanawake. Oh, nashangaa tumemaliza shule hapa